Unaijua?
Hapana, niambie.
Azam FC ndo tuna uwanja wetu huu hapa Azam Complex, Stadio Immigration. Sisi ndo wenye uwanja. Kwa hiyo ukimsikia mtu yoyote anaongea neno lolote kuhusiana na masuala ya Azam FC na kiingilio, mwambie hivi, kiingilio shilingi 15,000 mzunguko. Unataka nenda, hautaki kaa nyumbani, angalia kupitia Azam TV au nunua kwenye simu yako, kuna Azam Max, angalia. Sio lazima uje hapa.
Wanacholalamikia hiyo sio desturi yenu.
Sio Kila kitu kina wakati na kina mwanzo.
desturi yenu.
Na sisi ndo tunaanza.
Au kwa sababu ya quality ya wachezaji wa Simba na quality yenu mechi.
Nimetoka kuambia unasema swala la quality. Nimekwambiaje? Nitajie mwenye quality basi ya Faisal nani?
Wapo wengi.
Nani? Sasa watu wapo wengi akina nani? Nitajie nani? Amtaje basi kama yupo. Nani? Mwenye magoli 7 na assist 6. Nani? Kama yupo nitajie. Wachezaji tunaokuwa wanakimbia sasa wataki kucheza. Haujui? Wachezaji wanasainishwa kwa mkopo. Haujui kama kuna watu wamesaini kwa mkopo kucheza hawataki? Ndugu yangu, utamtafuta utamjua. Kuna mtu hataki kucheza mechi mpaka sasa hivi. Amesainishwa juzi, amepigwa picha na mabango ya mavinywaji kibao. Vinywaji mpaka kwenye meza, hela hajapewa. Mpaka leo kucheza hataki. Wewe unasema nini bwana? Hebu achana Azam. Oya, unapozungumzia Azam FC, unazungumzia mpira wa Tanzania na historia inatengenezwa hapa. Blaza, Azam FC ndio timu bora na ndio bidhaa bora inshallah.
Haya.
Kila kitu kina sehemu ya kuanzia. Haya, tusingeanza leo tungeanza lini? Tupangieni nyinyi basi.
Kwenye mechi ya
Tupangieni nyinyi mechi ya Singida tulikuwa away au tungeanza lini? Kwa hiyo sisi Azamu tukapange kiingilio liti au sio? Tukapange kiingilio kule.
Mechi zote hapa.
Narudia tena hivi, umesikia? Ukisikia kwamba barabara hii kuna simba na uo watu, kuna mtu alikuwa kwanza kufa. Si unanielewa? Always kuna sehemu ya kuanzia. Tumeanzia na hapa. Wanataka waje, hawataki wasije.
Kwa hiyo inakuwa endelevu, sio mechi ya Simba tu.
Huo una akili timamu, umesikia? Iko hivi, kila mechi na hadhi yake na approach yake. Sijui umeelewa, sijui. Kila mechi na hadhi yake na approach. Kama wewe ni mwanahabari na unajua kuhusu mpira, ni kwamba mechi ya Azam na Simba unaweza kufanya mechi na Azam na Tabora. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa lazima starting point ipatikane. Sisi Azam sisi tumeanza 15,000 jana. Yanga wameingiza watu shilingi ngapi kule? Mzunguko. Semeni, mbona msemi? Tumetangaza sisi kiingilio 15,000 mzunguko. Yanga akatangaza 10,000, mbona wameenda? Kama sisi Azam sisi tusingesema. Angesema nani? Lini? Kama mnatulaumu kwenye 15,000, tulaumuni na kujenga uwanja, tulaumuni na kuwa na akademi bora, yani mtulaumu katika kila jambo. Isiyo kwenye kiingilio cha 15,000 tu. Blaza, unataka njoo, hautaki baki kwenu, au lazimishi na abembelezwi mtu. Abembelezwi mtu, unataka.